Wagonjwa wanaotafuta huduma katika hospitali za kibinafsi sasa watalazimika kujipanga baada ya huduma za bima ya SHA kusimamishwa. Muungano wa hospitali za mijini na vijijini RUPHA ukisema kuwa hatua yake inafuatia madeni ya zaidi ya shilingi bilioni 10 ambayo hawakulipwa mwezi uliopita.
Uamuzi wa RUPHA umejiri baada ya kukamilika kwa makataa ya wiki 2 iliyotolewa na muungano huo kwa waziri wa afya ikiitaka wizara hiyo kushughulikia masuala kadhaa ambayo wanasema yanatoa madeni ambayo serikali bado haijalipa kwa hospitali hizi za kibinafsi.
Kufikia Agosti mwaka huu, SHA inadaiwa bilioni 43 na hospitali, huku bilioni zingine humu nchini.
Hospitali hizo za kibinafsi zinadai kwamba SHA imeshindwa kufanya kazi jinsi ilivyotarajiwa. Shirika hilo vilevile linamkosoa waziri wa afya kwa kile wanadai kuwa ukiukaji wa mkataba.
Moja, kukataa madai halali yenye thamani ya bilioni 10.6 bila kufuata mkataba wa watoa huduma wa SHA. Hospitali zilikosa haki ya kufafanua na kurekebisha na kuingia katika hasara kubwa.
RUPHA pia inailaumu serikali kwa kuchukua hatua ambazo serikali inadai ni za kuangamiza ufisadi, hatua ambazo zimesababisha kupungua kwa uwezo wa hospitali kuwahudumia wagonjwa. Huku RUPHA ikiondoa huduma zake za SHA, pia inaitaka serikali isitishe uhamishaji wa mpango wa matibabu kwa walimu na maafisa wa polisi hadi madeni yote yaliyosalia kwa hospitali chini ya bima ya kibinafsi iliyopo yatimizwe.
Kenya haiwezi kuendelea kuifadhili afya kwa mgongo wa wafanyikazi wachache waliopo katika mishahara, hawawezi kusimamia Wakenya wote katika bima hii.
Hatua ya RUPHA ikifanyika siku chache baada ya rais kuzindua ufadhili wa kitaifa wa SHA unaolenga kutoa bima ya afya kwa watu milioni 2.2 kwa gharama ya serikali. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.